Crazy Rocket now available on PMBet.
Hii ni PMTV, mimi naitwa Nicky Tozi. Bana, usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna listening party ya msanii wa muziki wa hip hop Young Lunya. Aliwaalika marafiki zake, wasanii wenzake kwa ajili tu ya kuweza kusikiliza nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya The Mbuzi The Album. Sasa mmoja watu ambao waliweza kuhudhuria usiku huu ni our brother Dulla Makabila, huyu hapa, na tupige naye story nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho kimetuleta leo, lakini pia kuhusiana na ule umbea wa ndani kabisa. Unajua Dulla Makabila amemuomba radhi Majizo kwa yale maneno yake ya shombo aliyotoa hapo awali. Sasa kabla sijakupa nafasi kwenda kusikia kile ambacho Dulla amekikizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spina shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia Toyota Harrier. Na habari njema zaidi ni kwamba kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Imagine kwa shilingi 500 inakuwezesha kujishindia magari lakini pia na pesa taslim. Na sasa kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Imagine mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 unakuwezesha kuwa milionea. Hebu tumsikilize hapa Dulla Makabila.
Tuko vizuri.
Mungu anasaidia.
Dulla bana, siku hizi unajitupia sana bana.
Huu ni utaratibu wangu.
Wasanii wa Singeli inabidi wajifunze mengi.
Sana sana. Ila sasa ni wabishi, kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo wanavyotaka wao.
Lunya na maana gani kwako hasa anazindua album leo na umehudhuria hapa leo?
Lunya ndo msanii wangu, msanii ninayemkubali kuliko wasanii wote duniani, sio Tanzania. Duniani kuanzia Michael Jackson, R. Kelly, changanya wasanii wote niliwahi kuwasikia.
Acha.
Lunya ndo msanii ambaye nampenda kuliko wote.
Lunya imfikie kabisa hii.
Anajua, Lunya anajua. Na hata hapa nikamwambia hapa nakuja bila kadi. Oh, kuna kadi yangu, nikamwambia kadi wewe baki nayo. Kaoje kuona mimi napigana na walinzi ndo leo.
Leo.
Nakuja na naingia, hawaniambii lolote.
Lunya ana kitu gani special hasa ambacho ndio maana unamuona kama msanii namba 1 duniani kwa kweli?
Ana unyamwezi mwingi. Ana punchline, yani mwanzo kati na mwisho. Mwana anaimba kwa punchline. Mimi napenda sana punchline. Hata mimi kwenye uimbaji wangu naonaga.
Sasa.
Nitaimba nitakuchapa neno kali, unaona, unaweza kastopisha kwanza ucheke kidogo.
Sasa.
Kwa Lunya ana punchline. Mimi napenda uimbaji wake.
Umepokea vipi albamu yake? Pia nimeona juzi wasanii wa hip hop wenzake kwa wanajaribu kusema maneno maneno, unajua kwenye muziki pia inakuwepo, lakini wasanii wenzake ni kama alimvaa sana hivi na nini. Naona zindua album. Kwako unamwambia nini hasa?
Ni kawaida, ni kawaida. Nimeona watu wengi wamemwataki, yani ni kawaida. Kwenye muziki lazima ukutane nazo hizo, huwezi kuzipinga. Naona bwana, nimeshuhudia diss track mbalimbali. Umeona bwana, kwa hiyo ni kawaida, yani hiyo haiwezi kuikataa.
Ni kama upande wako fulani hivi.
Hata mimi mwenyewe pia nakutana nayo.
Waga sana sile.
Kwa ni kawaida mzee.
Jana bana nimeona umerudisha majeshi bana, nikasema umeona bwana hebu Dulla amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye wakati mwingine pia ni mtu ukimuuzi anazungumza, lakini pale ni mtu fulani hivi ambaye ukitulia wago una cool na unashusha majeshi. Jana nimeona umemwomba msamaha EFM, Majizo pia kwa ujumla familia ya EFM pia na nini. Msukumo ulianzia wapi hasa mpaka ukaamua kwamba hebu ngoja niombe familia hii mambo yaishi?
Kwa sababu najua mimi leo nimekuwa Dulla Makabila. Tanzania nzima inanijua na watu wengi wana appreciate hii nafasi niliokuwa nayo, lakini wapo watu ambao ndo walinifanya mimi niwe hapa. Sawa? Miongoni mwa watu, sawa, Majizo amehusika kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Mimi Majizo alinitoa nyumbani kwetu kabisa, ile bismillah kabisa yani. Kawasiliana na mamangu, akamwambia mtoto wako nataka nimsaidie. Mimi nikachukuliwa nikapangiwa nyumba, nikaanza kuishi. Sawa, nikawa nalipiwa kodi, napewa hela za kula, nanunuliwa vitu nawekewa ndani, nanunuliwa nguo na kila kitu. Kwa hiyo aliishi na mimi kama mtoto wake. Hajui kama nitakuja kutoka au sitakuja kutoka.
Yeah.
Yaani sio kama nimehit hapo akanichukua, hapana. Alinichukua nikiwa sina yoyote anayenijua. Kwa hiyo ile imani yake kwangu ndio ambayo mimi ilikuwa inanitafuna kipindi ambacho siko naye sawa. Yule mimi ni mzee wangu, lazima yule niwe naye sawa, lazima ni bless kwenye chochote ninachofanya. Haijalishi hata akiamua, hata akisema Dulla na kutoka kwenye system yangu, lakini niwe mimi na yeye hatuna tatizo. Kwa sababu mimi naamini kabisa, sawa, yule mzee akinong'oneka kuna vitu vitakuwa vinayumba tu. So yeye kweli kuna vitu vilitokea, nilikosewa, lakini Namna nilotumia kufikisha ujumbe ilikuwa ni ilitafsiriwa kama utovu wa nidhamu, na ndio maana nilivyokaa nikafikiria nikaona Majei mimi ni mzee wangu, nikamcheki na nikamwomba radhi mbele ya watu kama nilivyomvunjia heshima, na nikamwomba radhi pia. Sijapungukiwa chochote, yaani mimi toka nimwambia Majizzo nisamehe, sawa, hamna hata shilingi 10 iliyopungua kwenye benki yangu, si unanielewa? Hakuna, yani hakuna hata kiasi cha damu kilichopungua, si unanielewa vizuri? Yani sijapunguza chochote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu hizo ni busara tu ambazo sometimes inabidi tuwe nazo, tunakuwa akili zinabadilika hivyo.
Msamaha umepokelewa?
Ha?
Msamaha umepokelewa kwa maana EFM na Majizzo kwa ujumla?
Mimi nachojua yule ni mzee wangu, hiyo haipingiki. Nimeshamwomba msamaha, ametaka hajataka atanisamehe tu.